Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika watalii kutoka China juu 69%. Ni matunda ya filamu nyingine ya Samia. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Tanzania kuwasilisha miradi ya trilioni 4 tabia nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa anakatafiti changamoto za afya mmoja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Uzalishaji umeme uongezeka 62%. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Kampuni ya Korea mbioni kudogesha madini ya kinywe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Wabunge wa msifu Samia kukamilisha miradi ya habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Cuba yaishukuru Tanzania kuisemea vikwazo Marekani. Habari katika ukurasa wa 3. Mvua yaleta kizaazaa Geita, 15 wanusurika. Habari katika ukurasa wa 4. Janabi anaja sababu 10 magonjwa ya figo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TANROADS yatekeleza miradi matengenezo miundombinu BRT. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, kuna hujuma SGR. Gazeti hili limeandika yabainika nyaya za umeme kukatwa kwenye njia ya SGR. Kadogosa afafanua kuhusu hitilafu, asisitiza mchongoko ziko vizuri, azungumzia hujuma, uchunguzi kusaka wahusika wakamilika, majina kuwekwa hadharani. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika nukuu hapa ya Masanja Kadogosa ikisema inabidi kuulizana sisi wote kweli ni Watanzania, inakuwaje wengine wanajenga na wengine wanabomoa? Huu mradi unasaidia watu wengi na kuharakisha vitu vingi, lakini watu wachache ambao hata 100 hawafiki wanaingilia kuhujumu, hatutokubali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Polisi wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda, uendeshaji usiofaa, uendeshaji usiofuata sheria za usalama barabarani unaofanywa na baadhi ya madereva bodaboda nchini umekuwa kero kwa watumiaji wengine wa barabara, huku lawama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika 700 idadi ya majeruhi wa ajali za bodaboda wanaofikishwa taasisi ya mifupa Moi, huku 60% ya wajeruhi hao wanatokana na bodaboda. Gazeti limeandika Dr. Nguruwe kizimbani kwa mashtaka 28. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited Simon Mkodia mwenye umri wa miaka 40 akiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam baada ya kusomewa mashtaka 28 yakiwemo ya kuendesha biashara ya upatu, kutakatisha fedha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika siri upinzani kuving'oa madarakani vyama tawala Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko, uzalishaji umeme umefikia megawati 2600. Habari katika ukurasa wa pili. Kikongwe wa miaka 91 asimulia alivyopitia kwa kufiwa na mumewe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni EU yakunwa na Tanzania matumizi bora ya nishati, waifanye iongeze muda wa ufadhili sasa kwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa matumizi bora ya nishati kuhudhuriwa na wadau 400. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kambi madaktari bingwa wa Rais Samia yaleta tija Kagera, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika makamu wa rais Nguema wafukuza kazi waliorekodiwa wakifanya mapenzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mangue amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua kazini maofisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha INIF la nchi hiyo Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Waziri Kombo afanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje Cuba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Kapinga atoa maelekezo kwa TANESCO. Habari katika ukurasa wa pili. TARI kuongeza tija kwenye mazao ya muhogo na viazi vitamu. Habari katika ukurasa wa 3. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wajiandaa kuingia Ukraine. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti limeandika Dr. Angeline, mwanamke shupavu mwenye historia ya kujifunza ndani ya siasa ya Tanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wizara ya Afya, kasi ya maradhi ya figo yachochewa na haya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Kanisa Anglikana la ng'aka jina lake kutumika vibaya. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri atuma timu kuchunguza kashfa kampuni ya madini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni mbunge ashtuka idadi ya watoto wanaolala kwenye barabara maduka. Habari katika ukurasa wa 4. Hata tukibaki na mgombea mmoja hatujitoi uchaguzi mitaa Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Ni mtifuano wa Kamala Trump kusaka kiti cha ikulu Marekani. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba yapania kukaa kileleni leo. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Litazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makala wapinzani acheni kuweweseka, ataja Chadema kutofanya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, anaamini uhuru haki vitakuwepo Novemba 27, asema chama hicho cha upinzani kilipoteza muda mwingi kufanya mambo yasiyo na tija kwa taifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika upotevu wa umeme TANESCO wapungua, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko atoa maagizo kwa wadau sekta ya uziduaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Dr. Mwanguruwe kizimbani tuhuma za uhujumu uchumi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Mwingiliano afya binadamu wanyama wa mwibu wa Majaliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika serikali yataja chanzo cha ongezeko wanaumwa figo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili imeandika waziri eleza jukumu la walimu kwa Rais Mwinyi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Bilioni 18 kutekeleza mradi wa mabasi ya mwendo kasi da, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa matumizi bora ya nishati, zaidi ya wadau 400 kukutana Arusha kubadilishana uzoefu, fursa za uwekezaji. Dr. Biteko mgeni rasmi, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 18 za husisha matengenezo miundombinu da, habari katika ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 11 kusambaza umeme kwenye vitongoji Shinyanga kunufaisha kaya 2970 kutoka kwenye vitongoji 90 ndani ya wilaya tatu. RC Macha asema umeme ni kipaumbele cha Rais Samia, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Manguruwe wenzake kizimbani kwa utakatishaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Makala Chadema acheni kuweweseka uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Machinga. Tutazame sasa gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia kufanya ziara ya kihistoria ya Cuba, kufungua kongamano la kimataifa la Kiswahili, kuzindua sanamu la baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kuzindua kamusi ya Kiswahili Kispanyola. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4.
anavyopambana mabadiliko ya tabia nchi, habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu aagiza tafiti kutatua tatizo mwingiliano afya watu na wanyama, habari katika ukurasa wa 2. Simba Chawene, changamoto rasilimali watu zitatuliwe, habari katika ukurasa wa 3. Uchaguzi nchini Marekani moto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili imeandika Mchemba afafanua VAT vyakula vya mifugo, habari katika ukurasa wa 5. Kuhama chama si dhambi ila tuache kashfa, habari katika ukurasa wa 13. Kwa nini ni muhimu kuchagua viongozi makini, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Marekani itaendelea kuiunga mkono Ukraine baada ya uchaguzi. Hili ni swali ambalo ndani wake umeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika mtamu wa nyie Wakongwe wafunguka, habari ni katika ukurasa wa pili, ikipambwa na habari picha ya Baleke Dube pamoja na Kennedy Musonda. Gazeti hili limeandika Yanga dhidi ya Tabora ni Alhamis Novemba 7, Azam Complex Chamazi. Mechi ya mkandaji Simba Sports Club hesabu za kileleni KMC kisasi ni Simba dhidi ya KMC leo Jumatano saa 10 kamili jioni KMC Complex Dar es Salaam. Msimamo top 5 ni Yanga ya kwanza na alama 24, Singida ya pili na alama 23, wakati Simba ya tatu na alama 22, Azam ya nne na alama 21, Fountain ya tano na alama 17. Gazeti limeandika Joshua bado sana tu pamoja na kipigo hicho cha raundi ya tano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 13. Buheti Shilole bifulao ni hivi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. JKT UDSM jioni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Hii ni ligi ya kikapu pale Dar es Salaam. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili imeandika UEFA leo Inter dhidi ya Arsenal saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika viongozi wa klabu wapewa dili Afrika, habari katika kurasa za ndani. Simba KMC hatumwi mtoto dukani, Pamba nao waonja ushindi ligi kuu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wachezaji United wamtaka Van Nistelrooy, habari katika ukurasa wa 22. Zanzibar kuboresha utalii michezo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, limeandika Simba yapania kukaa kileleni leo, Fadlu aichambua KMC ageukia mabeki ya Wesu naye atema nyongo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gamondi anika gonjwa la Yanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Neymar apata majeraha tena, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.